Yanga alishinda tano mara ngapi?
Nasema waliopigwa tano tano ni wengi tu, so Fountain peke yake.
Alipiga mara ngapi?
Tano alianza, wa kwanza kupigwa tano alikuwa ni
Sio Kagera.
Kagera alikula tano,
Kagera.
Prison,
Prison alikula tano, Fountain alikula tano, Mashujaa
Yeah. Fountain.
Mashujaa ni wengi.
alikula tano. JK
No, JKT ni msimu ule
JKT hapana, ni msimu
JKT hapana,
wa
wa nyuma ule.
JKT msimu wa nyuma ule.
juzi.
Tano tano zilishushwa.
Ken Gold ndo alikula sita.
KMC alikula ngapi? Nne au ngapi?
KMC tano zikufika.
KMC tano zikufika.
Yeah. Yes, ndio ilikuwa ya Kaliongala.
Kweli. Ilikuwa ya kale kula tatu nne.
Almost tatu nne hivi. Yeah.
Ah, ndio yeye anampongeza JSM.
Kali akasema tumefungwa na timu ambayo JSM yupo, marefali wapo.
Kabisa. Bana, hizo ni story kuhusiana za hapa na pale. Kocha Muya amejiunga na klabu ya Coastal Union, wakati pia Fountain na wenyewe kule jambo lao limefunguliwa, lakini walikuwa na kitambi. Saizi pia kuna kocha mpya. Bana, jana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa inacheza mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia, ingawa ni kukamilisha ratiba kwa upande wa michezo wa kundi E, na tukafungwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, bao ambalo lilifungwa dakika ya 75. Sawa bana. Ni mechi ambayo ilipomalizika na game wakati inaendelea, maoni, mitazamo ilikuwa mengi sana. Watu nakwambia hakuna kitu kilichokuwa bora katika ule mchezo. Tunaona tu kila mchezaji anafanya anachokitaka yeye. Unaweza nikasema ulikuwa ni usiku mwingine mbaya kwa Captain Beka Mwamnyeto. Matukio ya hapa na pale mengi yalikuwa yanamkataa. Ni game ambayo imegawa mitazamo mingi sana, lakini moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imekuwa na mwendelezo ni eneo la safu ya ushambuliaji ambao utakuja kulitazama. Kwa ambaye hakupata nafasi ya kutazama mchezo, Samu Rashid Wakanda, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu hata goli limekuja kupatikana dakika ambazo huwa tunaamini kocha naye anakuwa kama kaishiwa, anasema sasa wachezaji yemu amueni.
Yeah.
Game ilisogea mpaka dakika 75 0-0 kabla ya Fashion Sakala kufunga goli kwa upande wa Zambia.
Yeah.
Ilikuwa mechi aina gani kiufundi?
I think tuli Stars kwa namna ambavyo alianza na kikosi ambacho kwa asilimia kubwa kiliegemea zaidi defensively. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ule mchezo wa jana. Na ndio maana hata ukiangalia matukio mengi ya Tanzania yalikuwa yanaonekana kupitia attempt za mchezaji mmoja mmoja, lakini sio coordination as a team. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana hata kulifikia boksi la Zambia, kwa sababu ukiangalia eneo la katikati mwa uwanja, namna ambavyo tulikuwa tuna defend, tulikuwa tunacheza watu wengi zaidi eneo la chini, which ikawa inapeleka ugumu. Na muda wanajikuta wako wawili, unajikuta either ni Charles pamoja na Popita, ama kuna muda unamkuta ni Faisal pamoja na Charles Mombo, kwa sababu Popita kuna muda anajikuta labda ame drop kuja chini kuomba mali. Kwa unajikuta kwamba watu watano dhidi ya wawili, hamna jambo ambalo Stars anaweza akalifanya. Lakini kulikuwa kuna positive kwenye namna ambavyo tulijilinda. Si bahati mbaya kuona Zambia wakiamua kutumia mapana ya uwanja kutushambulia, na ndio maana ulikuwa ukiangalia game nyingi, kwa muda mrefu Zambia ilikuwa inajaribu kupiga mipira ya cross ambayo ilikuwa inajaribu kudondoka kwenye eneo letu, lakini ukiachana na cross walikuwa wanajaribu kupiga mipira ambayo ilikuwa inadondoka kwenye zile half space. Upande wa kulia alianza na Kings Kangwa, upande wa kushoto Fashion Sakala, ambao walichokuwa nakifanya ni kwamba wanaombea mipira kwenye mapana ya uwanja, lakini ile pasi inapigwa kwenye half space katikati ya fullback pamoja na defender wa kati. Haya ni maeneo ambayo Zambia alikuwa anajaribu sana kuyashambulia siku ya jana, lakini kutokana na idadi nzuri ya watu ambao tulikuwa tunajilinda nao, kina Khalid Habib, namna ambavyo alikuwa anajaribu kutuweka salama kwenye eneo letu, kidogo ikawa inawawia Zambia ugumu kulifikia box letu, lakini bado wao walikuwa wanaonekana wana hatari kubwa, kwa sababu walikuwa wanashambulia ile idadi nzuri sana ya watu ambao hiyo idadi nzuri ilikuwa inapewa support na kasi waliokuwa nayo kwenye lile eneo la juu. Ukiangalia Patson Daka na kasi, ukimwangalia Fashion Sakala na kasi, ukimwangalia Kings Kangwa na kasi. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, kwa mfano kina Kimpambe pale eneo la katikati, wao walichokuwa wanafanya jambo moja tu, Pata mali, hakikisha hii mali inapigwa mpira mrefu kwenye half space. Hiyo half space anaenda kuizuia ni nani? Unajikuta wale viungo wetu wawili wana close gap kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo unajikuta kwamba half space lazima akabe Bakari Mwamnyeto ama fullback mmoja. Kwa hiyo sasa changamoto ikawa inakuja hapo. Bakari kwenda kuzuia eneo at the same time kwenda kumkaba mtu ni changamoto. Bakari ni mzuri zaidi akiwa kama last defender kwamba wenyewe mmalizane, mimi nitakuja kufanya sweeping eneo la mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo jana akawa anatakiwa kwamba yeye ndio anatakiwa aende akaanze kukaba, which akawa anateseka sana kwa sababu watu wanawahi kwenye matukio.
Na katika mazingira ya kawaida ni kuna kitu ambacho kocha alikuwa anajaribu, kwa sababu kumuona Beka anacheza kama namba 4, unajua zile kuna muda kidogo una kwa sababu kama kuna matukio alikuwa anapishana nayo, unaona ile akitoka, of course Baka labda kwa sababu tunajua ana usahihi fulani wa matendo kwamba akitoka huwa anafika na vitu kama hivyo, ingawa jana kuna baadhi ya matukio alikuwa likifanyika kosa, unaona Baka yuko pale anasawazisha. Lakini mechi ya jana au hichi kikosi ambacho kiliitwa ilikuwa inaonekana ni kama kuna majaribio hivi, ni kama kuna kitu kinatengenezwa hivi.
Yeah, nakumbuka nahisi nimwambia Nsajigwa, nikwambia kikosi kinachocheza leo ni kikosi ambacho hautopata coordination kwa sababu taswira unayo expect ni mpya. Yaani leo tutaenda kumshuhudia Khalid Habib Gego anaweza akacheza labda na Novatus ama Khalid Habib Gego ataenda kucheza labda na Yahya Zaidi. Hii ni partnership mpya. Bahati mbaya jana ukiangalia hiyo trial and error iliyokuwa inafanyika, eneo la katikati tulianza na wakabaji wawili, Zaidi pamoja na Khalid Habib Gego. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata pale ambapo mtataka kucontrol game hamna mchezaji mwenye uwezo wa kuwafanya nyie mkawa kwenye hiyo situation ya kuumiliki mchezo, kwa sababu mna wakabaji wawili eneo la katikati. Mna Faisal ambaye mnataka yeye ndio awe playmaker wa timu, kwa sababu ukiangalia kwenye game ya jana yeye ndio kidogo ana ile afadhali, ana ile aueni kwamba mimi ndio naweza nikachezesha timu.
Playmaker wa timu.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kwenye eneo la katikati tu hamtopata tena ile comfort ya kumiliki game. Kwa hiyo changamoto za jana kwenye mpaka tunafika hatua ya kufungwa Stars, mimi moja kwa moja nalipeleka kwenye benchi la ufundi. Jana timu ilikuwa na matatizo ya coaching, kwamba namna ambavyo tulichagua kikosi kilichoanza, namna hata mwalimu ambavyo alikuwa na handle matukio uwanjani. Zilikuja zilifanya substitution baadaye, kitendo cha kumtoa Mihizo upande wa kulia kumpeleka upande wa kushoto ilikuwa inazidi kutu expose, kwa sababu unampeleka kwenye upande wa Kings Kangwa, ule upande wa kulia yes ni Lusajo, lakini bado anaenda kukimbizana na Fashion Sakala. I expected Fashion kwa sababu kidogo yeye ndio mipira mingi ilikuwa inamdondokea, aendelee kubato vile vile na Israel Patrick Mwenda, kwa sababu walikuwa wanawezana kwenye kasi, kwamba atapata mali ajajaribu kukimbia, lakini Israel naye kidogo ana kasi, lakini baadaye kumtumia Israel upande wa kushoto ilikuwa inamlazimu Israel sasa, kwa sababu timu ishashindwa kupanda juu. Israel ni overlapping fullback, kuna muda tutatamani kwenda kupanda juu, anapopanda juu anamwacha Kings mwenyewe kwenye lile eneo la chini. Baadaye wakaja akaingia kina Banda, ndio timu ikaonekana kabisa tunazidi kuzidiwa, kwa sababu yani kwa sababu walipo Zambia walishagundua kwamba udhaifu wetu sisi hatuji juu, kwamba wao juu wanakaba watu wachache.
Na kipindi cha pili kuna time ulikuwa
Kwa hiyo wao wanachokifanya ni jaza watu wengi wenye kasi kwenye eneo la mwisho la Tanzania, na ndicho alichokifanya. Kuna muda ulikuwa ukiangalia game unaona kabisa ni turnovers tu, yani mpira tunao sisi tunapoteza, Zambia tena nakaba pale pale kwenye upande wetu.
Tunapoteza.
I think Zambia wangekuwa brilliant tu kwenye matumizi ya pasi fupi, tungekuwa tunapiga story nyingine asubuhi hiyo.
Shughuli ingeweza kuwa ndefu. Wakati Wakanda akiwa anazungumza hivyo kwamba shida mojawapo ambayo aliona ni shida ya coaching, kwa maana kwamba kwenye team selection, lakini pia vile vile reaction ya kocha kwenye matukio, namna ambavyo mchezo ulikuwa unakwenda. Tumsikie kocha Hemed Suleiman Morocco akizungumza mara baada ya mchezo kile ambacho kimetokea, huku akisisitiza kwamba shida mojawapo ambayo imekuwa inaiangusha Taifa Stars ni eneo zima la ushambuliaji kwa maana ya ufungaji. Morocco.
Kwanza tunamshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, hajapata injury, kitu kizuri kwetu kwa sababu tuna mechi nyingine karibuni hapa. Hard luck, nafikiri tumecheza vizuri dakika zote 90, tumetengeneza nafasi, tumekosa kuzitumia, na unapocheza hizi international games hizi ukipoteza chance opponent anapata nguvu. Kwa hivyo tumejaribu kumanage mpira dakika zote 90, tumetengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia, tumefanya kosa moja limetuhukumu. That is football. Kwanza niwashukuru wapenzi wa mpira wa Zanzibar waliokuja kutusupport leo. Naona mimi mwenyewe nimeshangaa, sio kwa time ambayo mechi ilikuwa imechezwa. So hongera kwao na najua wanapenda mpira, waendelee kutusupport. Nafikiri mechi mbili lakini tumewaangusha, lakini naamini kwamba ndo mpira uko hivyo, sio? Tunajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani kwa baadaye. Kwa hivyo niwapongeze, tukiwa nafasi hii kuwashukuru, wametusupport dakika zote 90, wametupa nguvu fulani, sio? Mpira ndo uko hivyo. And then swala la umaliziaji bado tunahangaika nalo. Nafikiri hata jana uliniuliza swala hilo. So kazi yangu moja kubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi as a coach, tunajilinda vizuri as a team, tunashambulia, tuna create space. Swala la kutia nyavuni tena abaki mchezaji mwenyewe, quality aina ya mchezaji unao. Game ile tungekuwa tuna striker mzuri 3-3-1 ni kitu kama hivyo. Kwa hivyo swala la kuingiza nyavuni na ni quality ya mchezaji ambaye unaye. Kwa hiyo unajaribu kutafuta mtu.
Mtu ambaye atakuwa tuna tatizo hilo kusema ukweli. Tunajaribu kuhakikisha mtu ambaye tutamtrain atakuwa baadaye. Naamini litaondoka kwa sababu ni swala la muda.
Bwana, yes, Kipenga Xtra saa 6 dakika 21. Huyu ni kocha Hemed Suleiman Morocco akizungumza namna ambavyo game ilikuwa, lakini amebeza zaidi kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Anasema yeye kama kocha shughuli yake ni kuhakikisha timu inatengeneza nafasi. Baada hapo kuna swala zima la ufungaji. Kwa hiyo mwalimu ni kwa mara ya tatu kama sio mara ya nne namsikia akizungumza kwenye eneo la ufungaji, ndiyo imekuwa changamoto kubwa.
Kwangu mimi nikitazama Tanzania kila siku, ukiachana tu na ufungaji, changamoto yetu ya kwanza ni utengenezaji wa nafasi. Nafasi nyingi ambazo tunazitengeneza ni nafasi za uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yaani Saidha Face apige shuti, kipa afanye attempt, tuseme yeye ni nafasi hiyo. Kwa mfano jana alipokuja kuingia Talina Rarakia, kidogo yeye ndio tukaonekana tunatengeneza nafasi, lakini zilikuwa ni brilliance yake yeye.
Tulikuwa tutengeneze.
Yani yes, yani yeye brilliance kwamba atapata mali, atakunja, anapiga shuti.
Alikuwa anaamua kushuti. Kuna sehemu za kupasia, apasi.
Baadaye yes, atajaribu ku attempt. Kwa hiyo zile ni brilliance za mchezaji mmoja mmoja. Mimi mtu akiniambia Tanzania anatengeneza nafasi tunakosa magoli namkatalia. Kwa sababu hakuna nafasi ambayo clear unasema hii ni nafasi inatengenezwa. Except moja labda ya Faisal ile ambayo aliupo mpira.
Alipo, yeah.
Lakini ile nayo huwezi kuicount kama nafasi ambayo imetengenezwa by coordination, kwa sababu kuna movement zinafanywa, Ines itapigwa cross kwenye space, kuna mtu atajaribu kufanya attempt, lakini zile sasa zinatakiwa zionekane kwenye mfululizo. Hapo ndipo tutasema kwamba timu yetu ina changamoto 1 2 3. Lakini kwangu mimi hata kabla hatujafika kwenye ufungaji, huwezi kufunga kama nafasi hamna. Utafunga pale tu ambapo nafasi zinadondoka mara kwa mara. Nitakupa reference moja. Turudi ligi kuu. Wa timu ya Young Africans imekuwa ikimlaumu sana Prince Dube. Hasa msimu uliopita kwamba Dube anakosa magoli, Dube anakosa magoli. Wao wanacho question ni kwamba nafasi zipo lakini mshambuliaji anakosa magoli. Turudi kwa Simba. Swali lililoko kwa Ateba ni kwamba huyu ni striker ambaye atafunga lakini anakosa sana magoli kwa sababu nafasi zinazotengenezwa zipo. Hasa mfano jana, angalia mshambuliaji wetu labda Paul Peter Kasunda alianza, hakukosa goli. Hakukosa goli sio bahati mbaya.
Nafasi hazitengenezwi.
Hakukosa goli sababu nafasi haikuwepo. Tuje kipindi cha pili, clear chance ambayo tuliipata ni alipokuja kuingia Morris, ile ambayo alipiga kipa akafanya save. Lakini throughout the game hakukuwa na nafasi nyingine ambayo unasema da, hii tumekosa lakini ingeweza kuwa goli. Kwa hiyo kwangu mimi swala la kusema kwamba timu yetu ina changamoto kwenye eneo la ufungaji itabaki subjective sana, lakini core ya changamoto yetu kwenye kufunga ipo kwenye namna tunatengeneza nafasi, na ndio maana ukiangalia hata ratio ya ufungaji wetu huwa ni goli 1 2 1 2, lakini huwa tukivuka sana hatuendi.
Goli mbili. Na sisi kwenye hizi game za kufuzu World Cup kuna mechi tumeshinda goli mbili.
Tulishinda goli 2 kwenye hizi za World Cup? Hapana, sidhani.
Ni moja moja.
1-1. Yes, Zambia 1, Niger.
Tumefunga goli 1-1. Niger moja.
Yes, tena Niger katufunga nyingine. Yeah, hamna goli 2.
Sababu hivi si nyumbani tumeshinda.
Nyumbani? Hapana.
Kwenye game za World Cup hatujashinda nyumbani.
Yeah, hajashinda nyumbani.
Tumeshinda ugenini. Hapa
Yeah.
Na ndo huwa
nyumbani vipi hapa?
Maana tumecheza na Zambia akatufunga, Niger alitufunga.
trend yetu. Na ndo huwa trend yetu.
Niger alitufunga hapa, Zambia akatufunga hapa.
Yeah, alafu Zambia akatufunga hapa na Morocco alitufunga hapa.
Kuna na Morocco alitufunga hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hapa maskani hatujatoboa.
Labda zile za Congo Brazzaville ambazo tulipewa. Zile ndo alama pekee.
Tuna alama tatu za Kongo. Ndio maana nikawa nasema hapa kuna alama tatu za Kongo wakati tumefungiwa. Kwa hiyo sisi tumekusanya alama 10.
Tanzania.
Ndio.
Lakini nyumbani kwa kucheza toa za Kongo, nyumbani hatujaokota. Hii nayo ni tatizo hili. Haya mambo nakumbuka rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya alisema mlikuwa mnasema mimi kila nikija uwanjani mimi na gundu tunapigwa.
Ni trend ambayo tuko nayo.
Haya mkaondoka Dar mkaenda Zanzibar nako tukapigwa. Kwa hiyo hii psychologically inatakiwa wachezaji inabidi tu wachezaji inatakiwa watuambie home ground Simba na Yanga wamekuwa wanajivunia nyumbani. Why national team? Hivi kweli nyumbani hatujaokota bwana. Tuna alama 10 na hatujaokota nyumbani.
Jokota.
Waga imekaaga kimahitaji sana. Yaani ushindi wetu waga umekaa kimahitaji sana. Yaani huwa ni mkakati wa mechi moja moja, which is not bad, lakini kuna namna hatuna ubora as a team kwamba tunaweza tukashindanisha ubora. Yaani mechi inapoanza sisi tumepeleka ubora, hapana. Huwa tunapeleka mkakati, alafu mbinu za mwalimu, alafu uwezo binafsi wa wachezaji unakwenda kutupatia matokeo yale ambayo tunakuwa tunastahili kutokana na mchezo husika. Michezo ambayo tunashinda away huwa mkakati huwa ni mkubwa sana wa kimahitaji. Alafu sasa mbinu za mwalimu mara nyingi huwa ni kupaki basi, alafu kutegemea counter na kukimbia. Mara nyingi huwa tunapata magoli kupitia maybe kwa Simon Msuva, kupitia enzi hizo za Mbwana Samatta akiwa na speed ya kukimbia, tulikuwa tunapata magoli kutokana kwenye flank, na ndio maana Samatta kuna watu walianza mpaka kuquestion anapocheza katikati, maana yake magoli yake mengi yalikuwa anazalishwa kimkakati kutokea pembeni kushoto, atakimbia atascore.
Mata
Huwa iko hivyo. Then uwezo binafsi wa wachezaji ambao sasa ukienda kushindanisha uwezo binafsi wa wachezaji, baadhi ya mataifa mengi hata tuliokuwa nao kwenye kundi mmoja mmoja watatuzidi kwenye swala la uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kimaamuzi.
kwenye swala
Inawezekana isiwe timu nzima, lakini yule atakayefanya maamuzi kwa timu pinzani utamkuta anawazidi pengine wote kwetu. Kama jana tu una timu ina Patson Daka mmoja mchukue, alafu tafuta kwenye kikosi chako, tafuta na wengine ambao wanamfuatia kiuwezo, uje ulinganishe na wakwako.
na wengine.
Kwa hiyo waga tuna changamoto hiyo, na nadhani ni hatua kwangu mimi, sitaki sana kuzichukulia negative, lakini ni hatua ambazo kila siku tunazidi kuzalisha watu wapya, experience kupitia mashindano ya vilabu yanatupa experience.
Na kwenye
Maombi yangu huwa ni daima kwamba at least zile Simba na Yanga ambazo zinakuwa kwenye ubora wa kutafuta mafanikio barani Afrika, tukiwa na wachezaji watano kwenye kikosi, wanne, sometimes sita, kama tulivyobahatisha ile Simba ya miaka kadhaa na hii Yanga, tunajikuta tuna wachezaji wenye experience wengi sana.
sema Elbo sasa kwenye hilo eneo Simba na Yanga nako kama uwezo ni mdogo, hata Simba na Yanga hawezi kuchukua, kwa sababu Simba na Yanga wenyewe ukiwaangalia
Yes. Experience itakuwa yani tukio la sisi kuland African Trophy iwe kwenye ngazi ya vilabu, iwe ngazi ya national team, bado ni miaka mingi sana. Ikitokea itakuwa fluke ya bahati ya msimu huo na aina ya timu ulizokutana nazo. Kuna muda njia inakuwaga nyepesi, lakini unaweza ukawa na njia nyepesi. Kumbuka njia ilikuwa ya Kaizer Chiefs ile wakati wa Simba, mwisho alienda kukutana na nani?
ile wakati wa Simba ile finali ilicheza
Na Al
Al Ahly.
na Ahly, yeah.
Ahly. Unaelewa, yawezekana, yes,
Moja kati ya finali ya ovyo kabisa.
Ndio finali iliyozalisha goli nyingi, alikola 4.
yawezekana njia yako, yes, njia yako itakuwa easy, yawezekana, lakini mwisho utakutana na yule mkubwa alipita kwenye njia sahihi.
3.
Yawezekana ikakuchelesha kama ilivyokuwa kwa Simba msimu uliopita. Umepita na watu fulani ambao unawamudu wa level yako, mwisho unakutana na yule ambaye yuko juu yenu wote nyie kwenye mashindano kwa msimu husika.
Bekani.
Ndicho ambacho sisi tunapitia, lakini experience inazidi kuongezeka. Hawa kina Faisal, hawa kina Mudathir ni kizazi ambacho yawezekana tena misimu mitatu mbele hatutakitegemea, lakini hawa wanaokuja kina Morris Abraham wanavyozidi kupata nafasi na timu zinazidi kufanya vizuri hizi za vilabu, kuna siku tutakuwa na national team yenye experience.
Yani Elbo, sorry kidogo. Mimi kwenye swala la Taifa Stars kuna kitu ambacho sitaki nizungumze kama ni eneo la ukuaji, lakini nataka nitazame kama limekuwa ni tatizo ambalo linaonekana ni kama halina, yani limekosa solution.
Yes. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa sababu tunavyozungumza national team mpaka saizi hapa. Sawa? Mpaka saizi hapa. Na leo kuna assignment anaifanya Wastara, maybe anaweza akarudi na majibu kuhusiana na kukosa clear picture ya timu ya taifa.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa sababu mfano kama jana tumeizungumza kesi mpya kabisa ya Stars. Yaani unaweza kusema kwamba hii timu imefuzu vipi AFCON? Unaweza kujiuliza hivyo. Lakini kwenye chani tulikuwa tuna kesi nyingine ya ambacho tumekiona.
AFCON tulipeleka mkakati kwenye mechi za kufuzu, si ndio?
Na chani.
Unakumbuka mwanzo kauli yangu, huwa sisi tunakwenda kimahitaji. Mahitaji yanatuzalishia mkakati, mkakati unakwenda na mbinu ya kocha, mbinu ya kocha inakuja na uwezo wa wachezaji.
Lakini ule mkakati Elbo, ule mkakati ulitupeleka.
Vitu vitatu tu vinatubeba, sio ubora.
Tulibishana na Nsajigwa hapa kuhusu ule mkakati.
Yes.
Tukasema Nsajigwa tumeenda, si ndio?
Yes. Yeah. Yes.
Lakini tumeenda kimbinu mbinu from kutokea pale walau sasa, kwa sababu una AFCON mbele inakuja, tulitamani kuona ikitengenezwa kwa sababu timu hatuna.
Ndio hiyo. Kwa sababu uwezo hatuna. Yes. Yes.
Maana kwenye process unatamani uone timu ikifanya nini?
Yaani na
Timu ikitengenezwa.
hapo kwenye matengenezo Ibra.
Hatuna sasa Ibra, tunakwenda na mkakati. Yani leo hatuwezi kupeleka timu sisi, hatuna hiyo timu ya kwenda kushindana na Kameruni, hatuna hiyo timu ya kusema unakwenda kushindana na hii Cape Verde ambayo iko kwenye form, hatuna.
Yaani hata hiyo kimkakati itengenezwe basi. Yaani Elbo, sorry kidogo. Hatukatai Zimbwe, Kapombe, labda Mudathiri, si ndio?
Yes.
Hatukatai. Maybe wana uchovu, si ndio?
Yes. Yes, yeah.
Lakini tunamzungumza Samatta, tunamzungumza Msuva, si ndio?
Ndio. Yes.
Na Msuva jana aliulizwa akasema yeye mwenyewe hajui kwa nini hajaitwa.
Aulizwe kocha kwani
Aulizwa kocha kwa nini hajamuita.
Yes.
hajamuita.
Yeah.
Yes.
Hatukatai, si ndio?
Hata kuwa ameambiwa sababu.
Hatukatai. Lakini tunaamini kwamba kuna hawa ambao hata kama wakiwepo tunavyocheza hailipi.
Yes. Yes.
Lakini kwa nini hawa watu tusitengeneze kitu kuliko kila siku tunakuwa kama tunakuja na maswali mapya? Kwa sababu kwenye hii rekodi ya nyumbani, si ndio?
Yes, yes.
Morocco haitukanda mbili hapa.
Si ndio? Niger katukanda moja hapa. Zambia jana katukanda moja hapa nyumbani.
Moja.
Yes.
Hii hofu ya kucheza nyumbani miezi kadhaa nyuma kilikuwa kinatangazwa kikosi cha Taifa Stars, hatuambiwi.
Yes.
Unaona tu chama hili hapa limeingia kambini. Kwa nini?
Yes.
Watanzania wamekuwa wanaipa pressure national team.
National team.
Sasa wewe kama upo comfortable nyumbani,
Yani na Ibra kwenye madhaifu mengine
Sasa Ibra
unasema kwamba unapewa pressure.
Yes.
yani
Yaani hii nayo ni shida.
Sasa Ibra, wewe timu ya AFCON huijui. Yaani achana na huu mchezo wa jana ulikuwa wa kimashindano ambao ni bonanza.
Ami timu ya AFCON sijui, nisiwe muongo.
ya na hapo kwenye timu ya yani
Mimi naijua, naweza nikawatajia hata hapa. Naweza nikaita kikosi cha wachezaji
Elbow
Timu ya taifa ya Tanzania
23.
guarantee hiyo.
kaka.
Yes, ya kwenda AFCON.
Guarantee hicho.
Naijua. Sasa fullback zinajulikana.
Elbow mimi naweza nikamkatalia.
Unaenda AFCON fullback ni nani,
Elbow
Elbo
atakuwa nani?
hiyo tunaweza tukakatalia kwa sababu tuna vikosi tofauti kwenye kila call up.
tulifuzu chani kwenye kila kola.
Yani hamna call up inayofanana.
Tukiwa tumerelax, tukiwa tunakwenda kwenye mkakati.
Kwa mfano kwenye kikosi hichi.
Ndio maana nimewaambia
Umerelax na nani kwa mpango upi?
Make tumeenda chani.
jana tulikuwa tumerelax.
Elbow
Jana ilikuwa ni mechi ya mashindano ambayo ni bonanza, si ndio?
Bonanza ina athari kwenye ranki za
Tunakubaliana. Yes.
Inasa kwenye ranking.
Ilikuwa inakamilisha ratiba bana, utachoshaje wachezaji ambao wana
CAF. Ina athari kwenye ranki Elbo.
Na
vilabu?
Yaani Elbo.
Unajua, ngoe, yes.
Sisi ni wa 107 sasa hivi.
sasa hivi 107.
Yes.
Huyu Zambia anacheza naye yupo kwenye 80 90.
Yes. 85.
Yupo kwenye 85.
Yeah.
Huyu mtu matokeo yake yanaweza kaja kukubeba kwenye kupanga group stage au kwenye qualify kwenye mashindano fulani, maana
Yes. Yes.
Yeah.
unajipunguzia mzigo. Si ndio?
Nakuelewa. Kwenye fact hiyo.
Maana yake hii mechi na by the way Elbo tunavyozungumza sasa hizi,
Yeah.
Yes.
nafikiri baada ya international break hii hakuna mpaka AFCON.
Yeah.
Yaani tukimaliza hii ni
Imeisha hii
Yes.
December tunaenda kwenye AFCON.
December.
Unaona unachokisema?
Wewe kama unajua kufanya majaribio dakika za jioni,
Na
Unachokisema wewe ni mpango mzuri wa kudumu kama una timu.
wewe timu ya AFCON.
Ila mimi nimeanza kwa kukuelewesha kwamba sisi hatunaga hiyo. Tunavyokwenda sisi huwa ni mahitaji ya muda huo, tunaandaa.